Masuala kama walimu wakati mwingine wamekosa morali, na pengine wamekosa morali kwa sababu ya uongozi mbovu. Inaweza ikawa ngazi ya shule, mkuu wa shule, headmaster, headmistress hajasimama vizuri kama kiongozi, anakatisha tamaa walimu. Lakini yako matatizo mengine yana sura nyingine, wazazi nao wana mchango wao. Kwa hiyo swala la elimu kidogo ni mtambuka. Kuna sababu maafisa elimu bila kujali wa Tunduru ama wapi wajipange katika magrupu mawili. Kwa hiyo zimepitiwa halmashauri za sampo, imepitiwa Tunduru, imepitiwa Namtumbo, imepitiwa Nyasa, imepitiwa Mbinga Town Council na imepitiwa Mbinga DC. Kwa masuala kama walimu wakati mwingine wamekosa morali, na pengine wamekosa morali kwa sababu ya uongozi mbovu. Inaweza ikawa ngazi ya shule, mkuu wa shule, headmaster, headmistress hajasimama vizuri kama kiongozi, anakatisha tamaa walimu. Lakini yako matatizo mengine yana sura nyingine, wazazi nao wana mchango wao. Kwa hiyo swala la elimu kidogo ni mtambuka. Kwa ujumbe mkubwa wa Nyasa ni kutengeneza morali upya. Tuliangalia hata customer care, jinsi mwalimu anapofika kwa mwalimu mkuu akahudumiwa, lakini tuliona jinsi mwalimu mkuu anapoenda kwa afisa elimu akahudumiwa, tuliona mratibu wa kata anapoenda kwa mkurugenzi akahudumiwa. Kwa hiyo hatukuona touch ya huduma bora ya watumishi. Kwa hiyo tuseme walimu wamekata tamaa walio wengi. Kikao hiki tuna sababu ya kuwaomba walimu hawa warudishe morali wakafanye kazi. Lakini sababu zilizowafanya wavunjike morali, baadhi ya walimu wakuu waliofaulisha vizuri kwa mwaka wa 2017 kwa ufaulu wa asilimia 95 na asilimia 86 wameshushwa madaraka. Sisi kama kamati tuliona walimu hawa warudishwe, kwa sababu kurudishwa kwao kutajenga imani hata kwa walimu wengine ambao ni wakuu wa shule. Lakini yako mambo madogo madogo yalijitokeza hayakuwa mazuri, na kama kuna halmashauri nyingine imefanya tutawafuatilia. Baadhi ya walimu wakuu wa shule za sekondari walihamishwa vituo bila ya mamlaka kufahamu. Mamlaka ya walimu wakuu wa shule za sekondari na waratibu kata, mamlaka yao ni rasi. Rasa na wateua, rasa na wahamisha kwa kushirikiana na mkurugenzi inapobidi. Kwa hivi walimu hawa walivunjika morali, na mbaya sana shule ile ya Mbamba Bay ambayo hata tulimpeleka waziri mkuu, mwalimu yule alifanya kazi vizuri, kati waliokuwa wamehamishwa. Lakini hili tumelimaliza kwa kufuta uhamisho kwa mdomo, kwa sababu mamlaka iliyokuwa imefanya kazi ile haikuwa mamlaka husika. Walimu warudi wafundishe, at least ni kiongozi, hata stream 3 4 inaleta morali. Mimi si mwalimu. Mwalimu akikwambia dasta imeisha na wewe unafundisha, utashangaa, itabidi ukanunue. Wako walimu anaambiwa dasta imeisha, anasema tumia leso ukafute. Huu si utawala bora. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mkurugenzi huzuiliwi kupita shule na kuhoji, afisa elimu huzuiliwi. Ukiona mkuu wa shule hafaifai unamwambia. Na tumewashauri kila mwalimu mkuu aendelee kufundisha kipindi au somo alilosomea, ili siku ikionekana ametolewa kwenye majukumu yake asiwe amesahau.